Hey, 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 it's a weekend. It's a weekend. Enjoy your weekend. Enjoy your weekend kabisa. Na uwe na amani ya Bwana. Mungu akutende vyema, Mungu akulinde, Mungu akuinue. Na God is good. God is good. Smile now. Come on, smile. God is good. Now, unajua situations zinakuwa nyingi sana. Watu katika hii dunia mapito yanaweza kuwa mengi. Mapito yanaweza kuwa mengi. And maybe nazungumza nawe ama unatazama video hii ukiwa katika hali ngumu, katika hali ambayo hujui utafanya namna gani. Ushaipata kisituation ya kwamba mbele unaona giza, nyuma giza, kando giza, kando nyingine giza, yani mpaka unajiuliza nitafanya nini? Nitafanya nini Mungu? Nitatoa msaada wapi? Yani it is total darkness. You do not know what you're going to do. Haujui utatoka katika hii situation aje. Haujui utapata msaada wapi. It is just dark. Those dark moments when you do not know what to do. You know, when you do not know where to turn to. Haujui, hauelewi, account yako iko nil. Hujui hata sasa ukope wapi, na unaogopa kukopa kwa sababu hata ukikopa hujui utarudisha aje. Yani unaelewa hizo situations ambazo hakuna mbele, hakuna, umegonga ukuta. Umegonga ukuta kabisa. Nataka ni encourage na Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. 1 Corinthians 10:13. Ya kwamba jaribu ambalo unapata sasa hivi ama umepata ni la kawaida. Ni la kawaida. Wengine wamepita pale wakatoka salama. Na Mungu ni mwaminifu hata kupatia jaribu ambalo anajua kwamba linakuja kukushinda nguvu. Kwa hivyo kama limekupata, una uwezo. And God trusts you. Can you imagine Mungu anakuamini ya kwamba unaweza? Don't let God down. Mungu anajua unaweza. Na pale Biblia inatuambia kwamba kwa sababu Mungu ni mwaminifu na hata kupatia changamoto ambayo itakulemea, hata katika hilo jaribu atatengeneza njia. Hapo sasa atatengeneza njia utoke humo salama. So this weekend I decree and I declare njia katika situation ambayo unapitia. Yes, unajiuliza nitatoka hapa namna gani? There is a God in heaven. Mungu ambaye ni mpasua bahari. Mungu ambaye ni mtengeneza njia. Tunamwita Mungu mtengeneza njia. Atakutengenezea njia. Imagine hilo jaribu halitakushinda na utapata njia. Leo upokee njia, utoke katika hilo jaribu salama, and you'll come out smiling, stronger in Jesus' name. Amen.